Kabisa. Lakini pia anakataa taifa lisije likaitwa taifa takatifu au urithi wa nani? Wa Mungu. Okay. Sasa basi, ni kitu gani kilisababisha wamkatae Yesu? Walikalia. Ametusomea hapo, walikalia kiti cha nani? Cha Musa. Haya, wewe hujakikalia? Kwa sababu hapo ndipo leo tunatakiwa tumalizie ibada leo, ili na sisi tusiangukie hapo. Jamani, sawa? Tutarudi hapo katika kumalizia ibada hii, tutarudi wapi? Pale, ili mfululizo wa haya yote tusije tukafanyaje, tukaukosa. Nimeeleweka sasa eh? Kwa sababu leo umeona kabisa ametangulia mwenyewe kusafisha kwa damu ya nini? Ya msamaha. Jamani, hapo inahitaji ufunuo, siko clear? Sasa basi, akishafanya hivyo ndipo inakuja Yeremia 50:19 mpaka 20. Yote hiyo ni mistari inayothibitisha kwamba alishakubali kuja kuishi na sisi. Yeremia 50:19 mpaka 20. Maana nimeona nikiendelea na hiyo liturujia ya kuendesha ibada za lango la saba kama tulivyozoea, na vitu vingine hata havielewi. Inabidi aiwane tu. Hii ukisema hujaelewa basi ni wewe mwenyewe unataka kabisa. Haya, Yeremia 50:19 mpaka 20. Okay. Anasemaje? Anasema hivi, nami nitamleta Israeli, yani kanisa. Maana sasa sio Israeli tena bali nini? Ni kanisa. Maana nimetumiwa ujumbe wakasema, wewe kwa nini unaposoma kitabu ukifika kwenye Israeli unasema kanisa? Kwa nini usiseme Israeli bali ukatafsiri? Nikasema si nilishatoa ibada inayoonyesha kwamba ufalme wa Mungu umehamia wapi? Hapa. Kwani shida ni nini? Si niliongea waziwazi mpaka lango hilo balozi wetu wa Israeli aliandika message kwamba jamani, nimewaona na wakaribisha Tel Aviv. Haya, wafanyabiashara mmeshanisikia. Nami nitamleta kanisa tena malishoni kwake kwenye green pasture. Sawa jamani, eh? Haya, naye atalisha juu ya Karmeli na Bashani, na nafsi yake itashiba. Pokea hiyo. Nafsi yako inafanyaje sasa? Inashiba, maana imeokoka. Katika siku hizo na wakati huo, asema Bwana, uovu wa kanisa utatafutwa, wala uovu hapana. Jamani, si tumeshafika kusamehewa bure? Haya, na dhambi ya kanisa itatafutwa, wala hazitaonekana, maana nitawasamehe wale niwaachao kuwa nini? Mabaki. Unajua Mungu anatuona kama mabaki, maana vizazi vyote vilikuwa vinafanyaje? Vinaishia njiani, ila sasa tumekuwa wazaliwa wa kwanza, sio mabaki tena. Kwa hiyo ametimiza, tumesamehewa, samehewa bure. Kwa hiyo neno limefanyaje jamani? Limetimia, ili aweze kuishi katikati yetu. Tufae wapi? Mbele zake. Haya, akisha tusamehe bure, Isaya 65:17 lazima itimie sasa. Eh? Haya. Sasa vitu vitamu. Isaya 65:17. Ila Mungu naye uandishi wake sio mchezo.
Anasema hivi, maana tazama mimi naumba mbingu mpya. Si ameshakuja? Si ametusamehe bure? Na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Si amesema ametusamehe bure? Mambo yote ya kwanza hayakumbukwi wala hayataingia moyoni. Umesikia? Anasema lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo. Anataka tufanyeje? Tufurahi kwa ajili ya hivi ambavyo ameviumba. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe, yaani kanisa liwe nini? Shangwe, sio ile huzuni iliyokuwepo. Yaani mratibu, saizi unaingia, shika neno, na watu wake wawe nini? Furaha. Unasikia? Nami nitafurahia kanisa, nitawaonea shangwe. Sasa hivi Mungu anafurahia nini? Kanisa. Na anatuonea nini? Shangwe. Sio kama zamani kila wakati tulikuwa hatufurahi. Kwa kuwa ameamua kutusamehe nini? Bure. Sasa tunastahili kusimama mbele yake. Anasema sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena. Maana vilivyokuwa vinatuliza ni vingi. Ukianzisha biashara hasara. Ukianzisha huduma yani hasara. Kwa hiyo Mungu anasema amesamehe bure, wala sauti ya kuomboleza haitasikiwa tena. Anasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache. Naendeleza kusoma wapi basi? Nimepandika sana eh? Haya. Yaani hapa 10, Isaya 65 kuanzia 17 na kuendelea, ndio niko naisoma hii. Inaitwa mfumo mpya. Andika kabisa mfumo mpya. Mfumo mpya na vitu vipya. Maana tumezoea kuandika mbingu mpya na nchi mpya, sasa nimeandika nini? Mfumo mpya na vitu vipya alivyokuja navyo nani? Mungu Baba. Haya, ndio maana nasema hatutalia tena. Okay, nasema nimeenda kwingine, nilikuwa nimefika 20 eh? Okay. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Sawa, eh? Hawatajenga kama mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi. Hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao. Juzi nimepata ushuhuda. Mnawakumbuka wale makuhani waliokuja hapa kushuhudia kuhani mwenzao akiwa naoa. Sasa mmoja amerudi akakuta dada mmoja kituoni kwake anakaribia kujifunua, lakini hasikii uchungu. Alipokwenda hospitali wakamwambia, wewe mbona miezi yako wiki zako bado? Akasema hapana, mimi kuhani ameniambia nije kuchukua mtoto. Maana alimwambia kwanza nani? Kuhani. Yule dada ni fundi cherehani. Sasa akiwa fundi cherehani akaona ule wepesi unamsumbua, afadhali akachukue mtoto. Akamwambia kuhani, kuhani, mimi nataka mtoto. Akasema basi mimi nimetoka mlima wa Ono, tumeambiwa chochote unachotaka uchukue. Akachukue mtoto. Akanyanyuka akatoka kwenye cherehani akaenda. Sasa amekwenda kwa daktari akamwambia, no, ultrasound inasema wiki bado. Akaamua kuzunguka hivi, akaenda nyuma. Baada ya dakika 10 akarudi na mtoto mwenyewe. Daktari akamwambia, kuhani, si nimekuambia kuhani amesema hivi uchukue mtoto. Kwa hiyo akamuuliza, kwani kuhani ni profession gani? Yeye asijue kwenye kitabu wakati wa mbingu mpya na nchi mpya neno Mpaka waves za simu. Alivyofurahi kwamba neno alilomtamkia mtakatifu limefanyaje? Limetimia. Mpaka madaktari wakashangaa. Mambo mazuri jamani, eh? Haya. Hawatajitabisha kwa kazi bure wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni uzao wa hao waliobarikiwa. Sisi si uzao wa Mungu Baba tayari jamani. Haya, 24. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Maana sasa hivi wewe nafsi ulionayo ni ya nani? Ni ya kwake. Tena kabla hajawaza kuumba chochote. Na wakiwa katika kunena atafanyaje? Atasikia. Sasa haya ni halisi jamani. Haya mambo ni nini? Ni halisi, tuamini tu. Kwa sababu Mungu aliplani muda mrefu kabisa kwamba atakuja kukaa katikati yetu. Haya. Sasa nakuja katika kile kitabu cha Petro wa pili sasa. Petro wa pili mlango wa 3. Hivi kweli kuna atakaye kuuliza swali ukashindwa kujibu tena? Sijui kama inaweza kutokea. Maana hivi vitu viko vina flow kabisa. Kwamba sio swala kubahatisha, alishapanga lazima aje kukaa katikati yetu. Haya, waraka wa kwanza wa Petro na waraka wa pili natakiwa. Waraka wa pili wa Petro 3:10 mpaka 13, lakini ngoja nianzie 10 tu. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Unajua hili lango limekuja bila wengi kutarajia. Si unajua eh? Yaani mjini hata wale waliokuwa wanakula madhabahuni hawakujua kwamba tayari Mungu amefanyaje? Ameshakuja. Maana kuna namna walivyokuwa wanamtaka aje. Sasa Mungu naye hayuko hivyo. Anasema itakuja kama nini? Kama mwivi. Na imetokea hivyo bwana. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Yaani mifumo iliyozoeleka inafanyaje? Inatoweka kwa mshindo mkuu. Na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Jamani, kuna kazi tulizizoea zitafanyaje? Zitateketea. Mimi nimesikia mjini kabisa. Nimesikia mjini kabisa. Waliokuwa wamefungua madangulo yamefungwa. Kabisa. Na mmoja alikuwa mtoto wa ndugu yangu Sababu. Kabisa, kafungwa. Kwa sababu alikuwa amefungua nini? Dangulo. Kwa kuna kazi zilikuwepo, amesema zitafanyaje? Zitateketea. Sasa ni Siloamu ndio imeenda kufunga. Ndio ujue kabisa ni nani? Mungu mwenyewe. Sisi kazi yetu kushukuru tu kwamba Mungu leta vitu vizuri. Basi. Naendelea. Nasema 11. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Yaani ni hivi, kwa kuwa sisi tayari tumeshajua kwamba kuna kazi hazifai, sisi tuwe wa kwanza kuziacha. Zile kazi za ujanja ujanja sisi tufanyeje? Tuache. Mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua. Umesikia? Mifumo hiyo inaungua. Na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, kumbe ilikuwa ni ahadi ya siku nyingi. Mnatazamia mbingu mpya na nini? Na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Sasa swali langu kila siku ni hili, jamani, mjini hawahubiri haki? Basi ina maana ndio huyo Mungu alishakuja. Usiseme anakaa nyumba gani, yupo kila mahali. Maana hapa tumeanza kwa kusema kwamba amefanyaje? Ametamalaki. Sasa kutamalaki maana yake utamkuta kila mahali. Kuna ndugu yangu mmoja leo Sijui kama.